Nisikilize. Mungu anajitambulisha, anasema hivi, kabla hajakuumba kwenye tumbo la mama yako alikujua, na kama alikujua, kuna aina ya vitu ambavyo aliviandaa kabla yako wewe kwanza kuandaliwa kuwa mtu. Alishakuandalia vitu. Nikuibie siri, kusudi linatangulia kabla ya mtu.
Sawa.
Kusudi linatangulia kabla ya mtu. Aliyetengeneza kiti hiki, hichi kiti alikitengeneza ili watu wafanyeje? Wakalie. Umenielewa? Je, kuna mtu aliyewahi kutengeneza kiti kabla ya watu wakikalia hawajawepo? Hakuna. Anatengeneza kiti kwa sababu anajua watu wakikalia wapo. Aliona watu wanavyohangaika, wanavyokoswa viti, akagundua, aha, nikitengeneza kiti kwa kusudi la watu kukikalia nitapata soko, nitapata fedha. Kwa hiyo tunagundua kusudi linatangulia kwanza, alafu mtu anafuata. Mungu kabla hajamuumba mtu mwanadamu, hajakuumba wewe, alianza akaiumba mbingu na nini na nchi. Maana yake alianza kukuandalia mahali pa kukaa. Hakuna nchi ya mwanadamu hata kama ni rahisi. Hakuna nchi ya mtu hata kama ni mtu. Huyu mtu ameandaliwa. Mungu aliumba mbingu na nini na nchi. Alafu Biblia inasema kwamba hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Maana yake haikuwa na kitu chochote, ila Mungu anataka hii nchi iwe na kila kitu. Mungu akaweka miti, akaweka wanyama, akaweka kila kitu. Ukianzia ule mstari wa kwanza ukashuka mpaka mstari wa 27, Mungu anaanza kumuumba mwanadamu. Mungu akaumba miti, akaumba wanyama, akaumba ndege, kila kitu, mpaka samaki wa baharini na ndege wa angani, akamaliza. Alafu Mungu akaangalia baada ya kumwandalia mwanadamu mahali pa kukaa. Sema mahali pa kukaa.
Mahali pa kukaa.
Baada ya Mungu kukuandalia mahali pa kukaa, akaangalia ni nani atakayeweza kulima hii nchi.
Pa kukaa.
Neno nchi ni ardhi, na ardhi inayotutenganisha ya kwamba hii iwe nchi ya Uganda, iwe nchi ya Tanzania, iwe nchi ya Rwanda, iwe nchi ya Burundi, ni mipaka.
Sawa.
Kuna mipaka maji, kuna mipaka beacon, kuna mipaka milima inatutenganisha. Tunajua kabisa kwamba huyu anaishia hapa, huyu anafuata. Sasa huyu Mungu akatuwekea tayari nchi yake, kila kitu hakikisha akakiweka. Alafu Mungu akasema hivi, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Mungu akaweka katikati ya bustani ya Edeni ili wailime na kufanyaje?
Na kuitunza.
Kwa hiyo kusudi la kumuumba mwanadamu ni ili ailime bustani na kufanyaje?
Na kuitunza.
Nikuulize, bustani ilikuwepo haikuwepo? Alikuwa analima nchi yake, alikuwa analima nchi ya Mungu? Maana yake alikuwa analima ardhi yake, alikuwa analima ardhi ya Mungu. Mungu ardhi alikuwa ameshaiweka tayari. Kasome kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 27, 28, 29. Mungu akamuumba mtu mke na mtu.
Mume.
Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkafanyeje?
Kaongezeka.
Alafu mkaijaze nchi na kuitiisha. Ni ya kwake tayari, ameshawaandalia.
Sawa. Sawa.
Alafu amewakabidhi wailime, waijaze, alafu wafanyeje? Waitiishe.
Sawa.
Watamwale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Wanga.
Simple.
Kusudi lilitangulia, ndege walitangulia, wanyama walitangulia, bustani zilitangulia, alafu ndo watu wakafuata.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo unayo kila sababu ya kumuuliza Mungu, kusudi la kuumbwa kwangu ni lipi?
Sahihi.
Kwa sababu Mungu anapokuleta hapa kuna kazi maalum anataka ufanye, na hiyo kazi ndio inaitwa waokozi.
Sawa. Sawa.
Ukisimama vizuri kwenye nafasi yako kama mwombaji, watu wamepata majibu.
Sawa. Sawa.
Ukisimama kwenye nafasi yako kama mwimbaji, watu wamepata majibu. Ukisimama kwenye nafasi yako kama mfanyabiashara, watu wamepata majibu.
Sahihi.
Ukisimama kwenye nafasi yako kama bodaboda, watu wamepata usafiri.
Sawa.
Ukisimama kwenye nafasi yako kama mhubiri, watu wamepata majibu. Ukisimama kwenye nafasi yako kama mkulima, watu wamepata mazao, wamepata chakula.
Sawa.
Je, umekuwa majibu au hujawa majibu? Sasa changamoto ya watu wengi, kwa nini wanashindwa kufanya vizuri kwenye ngo zao? Ni baada ya kumaliza kujua wao ni kina nani, hawalitumikii kusudi la kuumbwa kwao. Kwa nini unabaki kama ulivyo? Ni kwa sababu haupendi kulitumikia kusudi la kuumbwa kwako. Unabaki hapo ulipo ni kwa sababu hutaki kufanyia kazi kile kitu ambacho Mungu amekuletea hapa duniani. Sasa ukitaka upige hatua kutokea sasa, anza na usisubiri kwanza kesho, anza sasa. Na wakati unaanza sasa usijiulize naanzaje, anzia hapo ulipo. Umenielewa? Umenielewa? Anzia hapo ulipo. Mwambie jirani yako, anzia hapo ulipo.
Anzia hapo ulipo.
Anza na hicho ulicho nacho.
Anza na hicho ulicho nacho.
Anza na akili ambayo Mungu amekupa.
Anza na akili.
Anza na macho ambayo Mungu amekupa.
Anza na macho.
Jifunze kuona fursa na uzifuatie na utazipata.
Jifunze kuona na uzifuatie na utazipata.
Ndivyo ilivyo. Sio unasema mama, afu nipimie siri. Watu wanaokemewa na kuonywa alafu wakachukia hawana mahali pa kwenda. Unalijua hilo? Yaani yule mtu ambaye ukimwonya ukamkemea alafu akachukia hana mahali pa kwenda. Hakuna mtu mwenye mtazamo finyu asiyependa kukosolewa, anayependa kukosolewa. Yaani mtu mwenye mtazamo finyu siku zote hapendi kukosolewa, hapendi kuelekezwa, hapendi kuonywa, hapendi kukemewa. Yaani wewe ukimkemea kwako ni adhabu, wewe ukimwonya kwake ni shida. Ila mtu ambaye anapenda kufika mahali ni kama mti. Hivi mtu ulishawahi kwenda kuupuruni kukatia matawi ukakataa? Ukakwambia hapana. Mimi nakuuliza swali. Je, mti waga haumii? Yaani tuchukue panga, tukate ule mti, matawi, tupuruni. Ule mti haumii. Ule mti haumii. Unaonaga unalalamika, unakwambia niache. Lakini baada ya muda ndio unaongezeka kurefuka, ndio unazidi kupanda, ndio unazidi kupanda. Kwa hiyo ili uwe mtu mkuu, kubali kupuruniwa, kubali kutengenezwa.
Amen. Amen.
Wakati unatengenezwa, kuna wakati utaumia, kuna wakati utapata shida, kuna wakati maumivu yatakuzidi, lakini wakati maumivu yanakuja ndio wakati unaenda.
Amen. Amen. Sawa. Amen.
Hakuna mtu aliyefika mbali bila kupitia changamoto.
Amen.
Unahitaji kuzaa matokeo makubwa, kubali kupitia changamoto kubwa, kubali kupitia maumivu ya kuumize uende.
Amen. Amen.
Wewe unataka uwe na shuhuda zipi? Nikaenda nikaokota hela, nikafanya biashara, milioni 1 ikazaa milioni 20, ikazaa milioni 30, niko tajiri hapa. Wanakwambia kumbe utajiri wake ni wa kuokota, kumbe utajiri wake ni wa kurithi, ila wa kujitafutia wewe una bonge la ushuhuda. Hauwezi kukithamini kitu ambacho hujakilipia gharama.
Sahihi.
Hakuna.